Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibuni sana hapa hapa ambapo waga tunazungumzia zile story ambazo waga zina trend kwenye mitandao ya kijamii. And of course, najua unajua kile ambacho kilikuwa kishatangazwa before kwamba siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 2019 mwanadada Zari the Boss Lady atakuwa akifunga ndoa, na hiki ambacho kimeweza kutoka ni uthibitisho tosha kabisa kwamba sasa Zari the Boss Lady atakuwa mke wa mtu rasmi kabisa. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Zodwa. E bana, kimehappen na unaweza kuona video clip ambayo inaonekana hapo ambayo ni pete ambayo ameweza kuivaa mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnaniuliza kwamba je, harusi tutaiona? Mbona hatuoni harusi ya Fulondo tarehe 18 na vitu kaa hizo? E bana, hii hapa ndio story kubwa ambayo imeendelea kutokea hapa South Africa. E bana, endelea kuona mimi kwa sababu nakuletea hizi story za udambu udambu ambazo ni kali kinoma noma. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram ambao ni official kabisa wa rafiki yake na Zari the Boss Lady, ambao hawa tunaweza tukasema ni watu ambao wako karibu zaidi. Mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuonekana akiwa amevishwa pete ya engagement. E bana, watu wameweza kutoa comment tofauti tofauti kuhusiana na hiki hapa kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady. Sasa unaweza ukaona ni ukweli au uongo kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa hivi yuko serious sana na kile kitu ambacho ameamua kukifanya. Watu wengi wameweza kusema kwamba age yake imeenda sana, miaka 43 bana, sio mchezo, ndio maana ameamua kuolewa. Bana, Zari ameamua kuchukua uamuzi ambao kila mmoja alikuwa hajategemea kabisa. Hii ndio tarehe 18 ya mwezi wa 7, siku ya Mandela Day hapa South Africa. Zari the Boss Lady ameweza kukinukisha South Africa, na watu wengi wanasubiri kwa hamu kuona zile video clip wakiwa kwenye labda kanisani, umeona mapicha picha yale ambayo tushazoea kuyaona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na harusi nzima ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, lakini mashavu yamekuwa ni mengi sana kwa sababu watu wameendelea kuongelea hiki hapa kitu ambacho kimetrend kwa muda mfupi sana, na najua ni mara yako ya kwanza kukiona hiki hapa kitu kwa sababu ulikuwa hujakiona kabisa na ulikuwa hujategemea kabisa kwamba Zari the Boss Lady anaweza akafunga ndoa leo siku ya tarehe 18 2019 mwezi wa 7, Mandela Day. E bana, wale timu Zari mnaweza mkapata cha kuongea kwa sababu watu wengi walikuwa washasema kwamba e bana, sisi tutaambia nini watu huku, watu watasema nini, lakini sasa hivi kidogo tuna video clip ambayo inatuonyesha mkono wa Zari the Boss Lady ukiwa umevaa pete. Sasa kupitia ukurasa huo wa Instagram, e bana, naweza kukuthibitishia baadhi ya comment ambazo zimeendelea kutolewa na familia, ndugu, jamaa na marafiki, pia hata timu ambayo amekuwa nayo Zari ambayo inamfuatilia kuhusiana na hiki kitu ambacho ameweza kukifanya. Kupitia ukurasa wa Instagram kuna dada mmoja anaitwa Sarah and Breeze. E bana, ameweza kutoa akasema kwamba congratulations to the queen, my God bless your union and always protect you from evil eyes, blessing in abundance baby. Akaweka emoji ya kufurahi design kama hivi. Ameshangazwa na hiki kitu afu amekichukulia katika namna fulani hivi kubwa sana. E bana, comment ni nyingi kinoma noma, na wewe nataka pia uniambie comment yako kuhusiana na hii hapa issue ambayo ameweza kuifanya mwanadada Zari the Boss Lady. Huyu hapa anaitwa Machua F anasema congratulations Zari, now they know what God is in above, turning tears into joy, doing what many think it is impossible, exceeding. E bana, mashavu ni mengi sana, watu wanaendelea kumpa hongera nyingi kwa kila ambacho ameweza kukifanya mwanadada huyu Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Nikurudishe nyuma kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kutangaza harusi pamoja na Tanasha Donna, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanategemea kukiona. Sasa Wakenya mtaambia nini watu kuhusiana na Tanasha? Hii hapa imekuwa ikifanywa vice versa. E bana, kitu ambacho kiliweza kutokea kupitia ile birthday ambayo aliweza kuiandaa Diamond Platnumz kupitia watu wake, na ile birthday ilikuwa pamoja na mama yake na Tanasha Donna pia aliweza kuhudhuria. Iliweza kufanyika pale Tanzania Mlimani City, kama ulikuwa ufahamu, kwenye ukumbi maridadi kabisa. Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba siku hiyo ataweza kutangaza vitu vya ajabu, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kutangaza kwamba mwanadada Tanasha Donna ni mjamzito officially, kwa sababu vile vitu vilikuwa vinatokea, lakini watu walikuwa hawafahamu kama ni kweli mwanadada Tanasha Donna ni mjamzito. And of course unaelewa ni nini kile ambacho mashabiki wa Zari the Boss Lady waliweza kuzungumzia.
Mashabiki wa Zari the Boss Lady wanaweza kusema kwamba amezingua kinomanoma, na hiki ndicho ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu sana, kwa sababu design kama tulikuwa tunategemea atatangaza harusi au atamvisha pete ya engagement kama tulivyoona kwa Zari kwa sasa hivi. Design kama Zari anavimba kinomanoma, saa ile issue ambayo watu watanasha kwamba labda Zari anaweza asiolewe siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2019. Bana, imetimia saa. Una nini cha kusema kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii? Isiwe kesi, tuendelee kupiga story ambazo bado zina trend. Sasa kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sasa hivi ni kuhusiana na picha za harusi, video ambazo tunatamani kuziona. Yule jamaa ambaye ndio King Bae ambaye watu wengi hawamfahamu, wanamuona tu mapicha picha, hawajui kama ndio huyu au ni yule, unajua zile. Sasa watu wengi wanatamani kuona official kabisa mwanadada Zari the Boss Lady akimpost. Lakini kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zari the Boss Lady kumekuwa kimya sana, kwa sababu hakuna zile mishemishe ambazo tulitegemea kuziona kutokana na hiki ambacho watu wengi wanatamani zaidi kumuona Zari akiposti mwenyewe. Amemtumia rafiki yake wa pembeni kabisa kuweza kuposti hii hapa video clip. Unafikiri ni kwa nini? Bana, ndio tunarudi kusema kwamba kuna watu ambao wanamsifia Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana busara, au sio? Mimi sijui, lakini ni watu ambao wanasema. Sasa na wewe unaweza ukaniambia kupitia comment section, bana, ni kweli Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana busara? Lakini kuna wengine bado wanadisi kuhusiana hii hapa harusi ambayo ameweza kuifunga mwanadada Zari the Boss Lady, kuonekana tu na pete amevaa ya engagement na vitu kama hivyo. Kuna watu wameponda kina manoma na kusema kwamba una miaka 43 afu bado unataka ndoa. We bibi, mbona hauchoki na mapenzi na bado huyo mtu atakuacha? Hizi ni comment ambazo ile timu ya upande wa pili tunaijua aga ni timu gani, wanazungumzia hii hapa issue kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kuonekana akiwa amevishwa pete ya engagement. Bana, wewe unasemaje? Ni kweli Zari the Boss Lady hapaswi kuolewa kama tu mama yake na Diamond, Bi Sandra ameweza kuolewa? Kwa nini Zari the Boss Lady asiingie kwenye harusi bana? Hii kwa nini ikatae? Bana, ni watu tu ambao wana roho mbaya, wana nia mbaya na mwanadada Zari the Boss Lady ambao hawataki kuona mafanikio, tunaweza tukasema kwa upande mwingine, kwa sababu vipi kama Zari the Boss Lady angekuwa labda leo mwanaume huyu, kesho mwanaume yule, unajua zile kwamba mwanamke hajatulia afu design kama ana hang out sana na wanaume tofauti tofauti, basi wabongo wangesema sana. Lakini sasa hivi kaolewa, bado zile story ambazo watu wanaendelea kuziongelea ni kwamba age yake imeenda sana, lakini wanasahau kwamba yule ambaye anapaswa kuwa mama mkwe wake mwenyewe kaolewa. Kwani inakuwaje? Bana, hizi ni stories za town na mimi naendelea kuletea story kali ambazo bado zina trend, and of course unaelewa nini cha kufanya ili kuendelea kuzipata hizi hapa story. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ambalo waga ni jekundu, ila kikengele ambacho kinaonekana hapo utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa wa kwanza zaidi. Sasa hii hapa imekaaje? Tunasubiri kitu kimoja tu kutoka kwa Zari official kabisa aweze kuthibitisha, kwa sababu uthibitisho wa video clip kama hii hapa watu wengi labda wanachukulia poa na kutoa matusi tofauti tofauti, lakini ukitazama kwa makini, huyu ndo Zari the Boss Lady, huyu ndo mama la mama ambaye ameamua kufunga ndoa kabisa, miguu yote miwili ameamua kuzama. Tunafahamu na watoto ambao aliweza kupata na Diamondplatnumz, lakini pia aliweza kupata na Ivan ambaye rest in peace, ashapoteza maisha yake, lakini maisha yanaendelea. Sasa wewe unasubiri nini kuolewa? Tanasha, utaambia nini Watanzania? Wakenya huko wanasubiri harusi, sasa inakuwaje unawapelekea mimba? Ni moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Zari the Boss Lady wameendelea kusema kutokana na kile ambacho wamekusubiri kwa muda mrefu sana, lakini hawajakipata. And of course unaelewa nini ambacho watu wanataka kutoka kwa Tanasha Donna, ni harusi tu. Lakini mwanadada Tanasha Donna aliweza kutoka nje na kusema kwamba zile pigo za kuvaa pete, mambo ya harusi na nini, zilikuwa ni mambo za zamani, kwamba sasa hivi watu design kama ni upendo wa kweli na nini na vile vitu ambavyo unakuwa unaishi na mtu inatosha. Lakini wewe unafikiri kidini ni sahihi kwamba Tanasha Donna tu apate ujauzito ajifungue na vitu kama hizo afu asiolewe? Mimi sifahamu, lakini nataka uniambie kupitia segment ya comment. Kikubwa zaidi ni kwamba wale mashabiki wa Zari the Boss Lady, kaeni mkao wa kula kabisa kwa video clip nyingine ambayo nitawaletea hapa hapa ambayo itamuonyesha sasa huyu mwanadada mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa hii hapa ambayo itafuata utaona kwenye mavazi yake yale ambayo sasa hapo ndio utasema kweli this is the boss lady. Najua unafahamu Kila ambacho waga tunakupa na unajua kila ambacho waga kinatokea. Mtu mzima kama Zari akiamua kufanya kitu, of course hatuwezi kusema maneno mengi sana, kwa sababu ile siku ambayo mlikuwa mnaisubiri yametimia. Ni dakika chache tu ambazo zimepita, na hii hapa video clip imeweza kudondoka. Sasa tunakoelekea mpaka ije ifike saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 6 usiku huko, tutakuwa tumepata video nyingi sana kuhusiana na harusi hii hapa ya Zari the Boss Lady. Nani amkubali Zari the Boss Lady? Dondosha comment yako hapo chini, na kama unamkubali gonga like za kutosha ili twende sawa kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya. Nikukumbushe tu, endelea kuungana na mimi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Always fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update zote za kijanja, story zote za town kali. E bana, Zari kaolewa. Isha boy hapa J1P.